Habari za leo, habari za siku nyingi. Leo nataka kuongelea biashara 10 za kufanya za kukuingizia kipato. Biashara hizo hazitokuangusha ukizifanya kwa ufasaha. Ukizifanya kwa ufasaha na weledi hazitokuangusha. Biashara ya kwanza ni biashara ya chakula. Chakula. Uwe unapika nyumbani au una senta yako ambayo unaitafuta. Hakikisha tu chakula chako unakipika vizuri, unakipika kinakuwa kitamu na unapika katika mazingira masafi. Cha kupika nyumbani, unapika chakula chako, unaenda kusambaza maofisini, hautokosa wateja hata siku moja. Na kile cha senta pia unapika, utapata wateja. Biashara ya chakula. Biashara ya pili ni biashara ya mkaa. Biashara ya mkaa ni biashara ambayo ina hela sana. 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 Tafuta mkaa mzuri, tafuta sehemu ambayo mzuri, ina biashara, fanya. Hasa hasa uswahilini. Unajua tu uswahilini tunanunua vitu vya kupima pima. Kwa hiyo tafuta mkaa mzuri, kaa utakuja kunikumbuka. Biashara ya mkaa ni biashara moja mzuri sana. Pamoja na mavumbi, lakini ni biashara moja mzuri sana. Na biashara ambayo itakutoa kwa muda mfupi sana. Biashara ya tatu, vitafunwa. Kama wewe ni mjuzi wa kupika vitafunwa, pika vitafunwa. Hata kama sio mjuzi, nenda kwenye YouTube, tafuta vitafunwa vya aina mbalimbali, jifunze, pika, pita unauza. Nenda kwenye mkusanyiko wa watu wengi, uza biashara, vitafunwa, chapati, mandazi, kila aina ya kitafunwa kinatoka. Alafu pia siku hizi kuna ile mahoteli wanatoaga tenda kwamba tuletee labda chapati 500, mia ngapi, hiyo. Fanya hiyo, utatoboa. Kitu kingine matunda. Matunda, biashara ya matunda hii. Biashara ambayo ni mzuri sana. Kanunue matunda yako, katakata, mchanganyiko, uza 1000, 1500, 2000. Inategemea na sehemu ambayo utakaa. Unajua ile sio rahisi mtu kununua litunda likubwa ukaenda nalo nyumbani. Lakini rahisi sana akikuta hiyo ananunua na kula zake, maisha yanaenda. Na siku hizi watu wengi wananunua matunda, wanakula. Mtu akishakula, akinunua nani ya sahani ya matunda, anakula. Tafuta packing zako nzuri za 1000, 1500, 2000, 2500. Inategemea na sehemu ambayo unataka kuuza. Biashara moja mzuri sana na haikuangushi. Biashara ya tano ni biashara ya chips. Biashara ya chips ni biashara mzuri sana. Tafuta, kuna aina ya viazi ambavyo viazi vyake hivi viazi kuna aina tofauti tofauti. Tafuta viazi vizuri, kaanga vizuri, chipsi. Unaona kwamba chipsi za sehemu fulani nzuri, nzuri, utapata wateja. Fanya hiyo biashara. Biashara ya sita ni genge. Genge bwana ni biashara mzuri. Watu wengi wanadharau genge, lakini genge ni biashara mzuri sana. Weka kila kitu ambacho kinahitajika gengeni, utafanya biashara. Weka kila kitu, nyanya, vitunguu, hoho, karoti, sijui kila kitu kiwepo, utafanya biashara. Mboga mboga, sijui weka, utafanya biashara. Biashara ya saba ni viungo. Viungo vya chai, viungo vya pilau. Utafanya biashara, vitengeneze, vipaki, pita unauza. Pita unauza. Unaweza ukapaki vya 500, vya 1000, 1500, 2000, 2500. Anza na viungo vya chai na vya pilau. Ndio ambavyo sasa hivi vinatumika sana sana sana. Nenda zako Kariakoo, kanunue kule vitu vya jumla, tengeza viungo. Kariakoo vitu vingi huwaga vinauzwa kwa jumla alafu vinauzwa kwa bei rahisi. Nenda Kariakoo, nunua nunua viungo, tengeza viungo vya chai, viungo vya pilau na viungo vya mchuzi, viungo vya mchuzi, kwa mchuzi, vitengeneze, pita unauza, utafanya biashara. Ya saba ni mtumba. Biashara ya mtumba ni biashara mzuri sana. Tafuta nguo za watoto na nguo za wadada na mashati mazuri ya wakaka, wale wakaka. Pita unauza, utauza. Biashara ya tisa ni unga wa lishe. Tengeneza unga wa lishe, lakini angalia unga wa lishe utengeze vizuri, angalia usije ukatengeza vibaya ukawa nani watoto watu. Hakikisha vitu vyote vina balansi. Jifunze, nenda kajifunze sehemu tofauti tofauti, utapata ujuzi, tengeza unga wa lishe. Na biashara ya 10, juisi ya matunda.
Dar es Salaam hapa jua linawaka sana, na hata kuna baadhi ya mikoa mingine pia jua linawaka sana. Ukiuza biashara ya matunda utapata pesa. Hakikisha tu mazingira yanakuwa masafi. Unajua watu wengine wanataka mazingira masafi. Kwa hiyo hakikisha mazingira masafi, uza matunda yako, ikawa labda parachichi, embe, nanasi, juisi ya matikiti maji, uza, utapata. Yote kwa yote, biashara inahitaji uvumilivu. Biashara inahitaji kauli mzuri mdomoni. Biashara haitaki hasira. Hizo biashara nilizokuambia ukifanya utakuja kunikumbuka. Ni biashara mzuri sana. Asanteni, msisahau kusubscribe channel yangu. Mambo mengi mazuri yanakuja. Asanteni na wapenda.